Sema ndio, nataka uniseme tu ndio ama hapana.
Nataka kujua ni nini.
Unataka kujua ni nini?
Hii ni nini na mnasema document sema kanisa.
Ndio nakuuliza. Kuna kitu unajua ama ujui? Wacha kurefusha mambo, sema ndio ama sema ndio ama hapana.
Kitu gani hiyo sijui? Kitu gani hiyo sijui?
Nakuuliza, sema ndio ama hapana.
Nataka kujua je, nilikuwa najua hapa.
Ndio
We.
nakupatia unipatie document.
Nakuonya usijaribu kurushia bibi yangu mkono tena.
Chukua unipatie document zangu.
Unaona hii?
Nasema usijaribu, hizi si vitu hizi.
Nakwambia unipatie document zangu. Nakwambia document lete.
Hizi ni vitu gani hizi?
Uko nayo.
Nakwambia hizo atanipatia, hizi atanipatia.
Hizi vitu gani za kanisa?
Kijana
Atanipatia. Yeye ndiye alibadilisha, yeye ndiye alibadilisha. Chukua, chukua unipatie.
Kwenda nazo.
Nyinyi ni vita mmekuja mnapiga
Nataka na sitaka.
Chukueni.
Nataka.
Eh?
Wacha hivyo unasema hapa kama mlikuwa waizi, wawizi, mumeshikana, mumeshikana watu.
Vitu mnaleta kwangu siwekwe. Vitu mnaleta kwangu siwekwe.
Chukua.
Hapo ngojeni.
Nimekwambia chukua unipatie real document.
Made sikiza, made
Jaribu.
Sikizeni.
sikiza.
Jaribu.
Ndio mama.
Nakwambia jaribu, jaribu.
Ni wakati wetu sasa, tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Wow, ladies and gentlemen, of course, this is Pasta Show, the most amazing channel. And of course, hapa hivi tunakujanga kivumbi, all right? Ma'am, we all want you guys. You didn't listen to us. Now, look at the current situation. Disgusting, unbearable, painful. We warned you. Kelly, salimia watu. Saa hii mimi na wewe tuko hapa kwa hapa, hatuna kitu yote.
Okay, kwa majina ni Kelly the MCA.
Zungumza. Najua hauna nguvu, lakini zungumza.
Kwa majina ni Kelly the MCA. Na nikiwa hapa mbele yenu niko na huzuni sana. Maana mali yangu niliyokuwa naipigania kwa huyu muda wote bado sijaipata. Na siwezi jua kwa nini sijaipata na niko na haki ya kuipata.
Uko na haki ya kuipata.
Ndio.
Haki gani?
Because I sweated for those things, all the properties I was owning, I own, nilisweatia. Haikukuja kwa njia rahisi.
Who are you blaming? Why are you talking as if you are blaming someone?
I'm not blaming someone, but hizi vitu wakati nilikuwa nazo nilipatia mamangu kuniekea. Lakini sasa imefika wakati nazihitaji. Napata vitu anazoniletea hapa sio vio.
We were actually to do transfer, but now this is the current situation.
Yes. Now the documents are missing. So I just want my mom to explain to me.
We warned you, right?
Yeah.
You didn't listen to us.
Yes.
Look at the situation, Kelly. Shamba ni title deed.
Exactly. It is good you know that.
Gari ni logbook.
Logbook, it is true.
Wewe sasa hauna anything.
Sina chochote.
So you own nothing.
I own nothing.
Steffi alikubembeleza Kelly. Akwambia Kelly, please. Please, for the sake of your generations, don't do this mistake. You didn't listen. You took it for granted. And now look at the situation.
The situation is worse for me, Mr. Stanley. The situation is worse. And as I can see by the look of things, it is getting worse. Mama, mi nataka documents yenye nilikupatia. All the title deeds, logbooks, I need them. Mi sijui mahali ziko, na mimi juu nilikupatia, nataka nipate kutoka kwako.
Siwezi kubali hizo vitu zangu zipotee zenye nilishughulikia mimi mwenyewe nikatoa jasho yangu. Hiyo vitu sio rahisi kupata. Na ilichukua muda wangu mwingi sana kuzitafuta na kuziacquire. Sasa wewe mahali unajua ulipeleka ama mwenye ulipea, juu nimesikia ukitaja Vayo, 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 kama ulimpatia, nataka hizo vitu saa hizi. That is what I need.
Salimia watu mami.
Habari zenu? Jane, mamake Kelly. Kelly, document tukiletewa tulikuwa na wewe. Na tukaletewa na tukaangalia tukiwa na wewe. Na mimi naweza kana niseme either hata wewe unajua kiini. Sababu wakati tulitoka na nimeacha kama nimepatiana nguo huyu mwanamke aende, nilikuacha hapa studio na yeye. Na sijui mliongea story gani na yeye. Na mimi wakati tuliachana na nyinyi tulienda na hizo vitu nilipatia Vayo, ambapo wewe mwenyewe chanzo cha hiyo maneno ni wewe ulitokana nayo, sababu wewe ndio ulinichukua ukanipeleka kwa Vayo. Kwa hivyo sasa mimi nashuku. Nashuku tu. Na kwa kweli kabisa hizo vitu siko na Vayo. Hizo vitu siko na Vayo, nashuku hizo vitu siko na Vayo, sababu yeye ndio na sikumpatia ati aende nazo. Mimi uelewe nilimpatia anishikie. Ndio sinitoke kwa mkono niweze kupatia huyu madamu aende. Steffi aende. Na wakati nilimpatia hivi ashike na nikatoka, alikuwa mbele yangu. Na ndio maana niko na mafikiria ni yeye ako na hiyo maneno, hizo vitu, sababu mimi tulienda tukaachana na yeye na akaniambia, "Mam, shika kifunguo, shika document zako," na akaenda kwake na mimi nikaenda kwa nyumba.
Hakuna pahali kwingine ulipitia?
Hakuna mahali ingine nilipitia.
Na ulijipataje na matangazo?
Hakuna mahali, Hakuna mahali pengine nilipitia, nilienda straight.
title deed.
Na yeye akakuja jioni Kelly. Akaniuliza, "Mam, document ziko wapi?" Nikamwambia, "Ndio hizo nimewekelea juu ya kabati." Na yeye mwenyewe akaenda akaangalia. Kwa hivyo hata yeye ako na mistake, sababu wakati nilimwambia nimewekelea hapo juu ya kabati, alienda akaangalia, sijui kama hata yeye aliangalia ndani. Lakini labda yeye anaweza kuwa hana makosa sababu kama mimi, sababu vile tulienda tukawekelea, si tumewekelea vile ilikuwa. Sasa ndio ninashindwa, kwani huyu Vayo anaweza kuwa amebadilishia kwa njia, ama wakati nilitoka nikapeleka watoto shule, huyu Steffi huyu ndiye alikuja? Mimi sielewi. Sielewi, lakini niko na doubt. Katika wanawake wawili hao, kuna mtu amecheza chini.
Nani na nani?
Steffi?
Naambiwa tuko na wageni, naambiwa tuko na Vayo. Oh, mlimpata na simu? Oh, okay. Vayo, Vayo. Wako pamoja na jenerali? Chunga usimulike watoto, naona watoto. Chunga, chunga usimulike watoto.
Mimi niko na mashaka sana. Niko na mashaka. Kati ya hao watu wawili, mmoja wao. Ndio hawa. Hebu simameni hapo. Simameni hapo kwanza. Simameni hapo.
Nani hao ni sisi?
Simameni hapo.
Kuna nini?
Mwanamke wewe. Mwanamke wewe, wacha nikwambie. Eh? Kumbe wakati wewe ulituchukua hivi ukasema ati ulikuwa unatufuga hapo kama kuku. Wewe ndio unajua maini ya, wewe ulikuwa mwizi, wewe ulikuwa unakuja kuchota mali ya mtoto yangu.
Longbook za watoto za kijana yangu siko wapi? Document za mtoto siko wapi?
Imekuwaje mama?
We sikujui wewe kwanza, wewe kaa kando na mimi.
Imekuwaje? Nini? Nini unaongelesha mke wangu hivyo?
Kaa kando na mimi.
Nini mbaya?
Kwanza wewe umekuja nyuma wewe.
Ama we shida ni nini?
Hebu niachane.
Si useme tujue shida ni nini.
Niachane wewe. Mwanamke wewe. Mwanamke wewe. Wakati nilikupatia document pale unishikie. Na tukaenda tukaachana na wewe pale. Imekuwaje? Sababu nimesipata nikapata ni kama ulibadilisha ama ulikuja kwangu usiku wewe, mwanamke wewe, sababu wewe ni kama wewe ni kama wewe mwizi wewe. Wewe ni kama mwizi wewe.
Situongelelee pale.
He? Huyu mwanamke ni kama na wewe unaniuliza swali gani wewe
Situongelelee.
Nataka kujua ni nini.
unaniuliza? Wewe usiniulize wewe.
Unampatia akuwekee, kwani yeye ndio store? Yeye ndio storekeeper.
Mulikuwa na hatia wewe, mkuje kunyang'anya.
Yeye ndio storekeeper.
Yaani mumeona mali ya mtoto yangu mumefikiri.
Eh? Mali gani?
Hey.
Hey, ulikuwa umeenda kufanya kazi
Kelly.
Mali gani hiyo unasema?
ulikuwa umeenda kufanya kazi ndio sasa unyang'anya.
Mali gani hiyo?
Mulikuwa na plan na mke wako.
Ama turudi studio.
Ambia mama tuongee.
Mulikuwa na mke wako na plan.
Turudi studio.
Mtajua hamjui.
Hey.
Hebu tuende tujue ni
Nakwambia mtajua hamjui.
Hey.
Mtajua hamjui. Uko na unasema hapa uko na bibi kumbe uko na mwizi. Anawezaje kubadilisha document zangu za mtoto yangu?
document gani hizo?
Anawezaje kubadilisha document ya oh, na wewe unakuja kuniuliza ati wewe ni nini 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 wewe una hebu toka mbele yangu wewe.
Kuja hii side. Kuja hii side. Hey.
Toka mbele yangu wewe.
We, songa.
Eh? Wacha nikwambie Kelly. Eh? Ndio wamekuja. Mimi kusema ukweli, mahali ulinipeleka kwa ile nyumba, huyu mtu simjui ni nani. Na ndiye anakuja kundaisha ati hiyo nyumba ni ulinipeleka ati ni yake, sijui na watoto ni wake.
Kwa hivyo
Oh, nyinyi ndio mlikuwa mmefungwa kwangu kama kondoo ama ni nini?
Na huyu kama ajui,
Leo. Hao mlikuwa kwa
kama wewe hujui wewe,
ndio Vayo ulikuwa unaongelea.
Hebu tulieni, tulieni.
kama wewe hujui, hiyo nyumba ndio nilikuwa nakaa. Na kulikuwa na document ya huyu mtoto wa kijana yangu.
Ulikuwa unakaa kama nani huko?
Sikiza wewe nikwambie.
Hebu kidogo kidogo Vayo. Karibu, karibu.
Thanks.
Salimia watu.
Hi guys. Naitwa Vayo. Msishangae sana. Hapa ni kwa studio. Natakanga ukweli usemwe. Ndio maana nimefika.
Salimia watu.
Ah, vipi mafanzi? Mimi ndio jenerali.
Jenerali mwenyewe.
Jenerali mwenyewe Chali.
Haya. Mpe Vayo. Unafikiria tumekuitia kwa nini? Namuona your official numbers ziko off, ziko mteja. Hazipatikani.
Ni kwa raha zangu.
Eh?
Ni kwa raha zangu.
Juu nimetumia jenerali, ni wewe nimekupigia simu ndio nimpate. Kwa nini simu zake haziingii?
Najua simu ni yako. Unafaa utumie wakati unataka. Unaweza simu wakati unataka.
Niulizie yeye, niulizie, acha kunipe story.
Hizo ni zangu, naweza muuliza baadaye.
Acha kunipe story, niulizie yeye.
Unajua ni my wife. Unaona?
Najua ni your wife, lakini Vayo hajaikuwa off.
Yeah.
Akikuwa off ujue kuna jambo. Muulize.
Ndio ile ukora wanafanya.
Tulia kidogo tu.
Unasema kwa nini ulikuwa umezima simu?
Kwa raha zangu.
Alafu
Inaitwa mobile.
ni mobile.
Naweza ifungua ama nizime.
Nikimnunulia simu alikuwa atumia vile venye anataka. Na anaweza pigia mwenye anataka na anaweza sima saa zote anataka. Mwenye anataka kumpigia simu amnunulie, ampige, ampigange na hiyo yake.
Vayo,
Lakini hiyo ni yangu.
zungumza.
Violet,
Yes.
mimi niko na swali kwako. Zile document nilimpea mamangu akakupatia kuzishika ziko wapi? Maana mlitoka kwenye studio kama umezibeba, kama sijakosea. Ukweli au la?
Mr. No. Hapa niko kwa studio. Nasikia na itishwa documents. Kuna mahali ulinipatia documents zako? Nikiuliza swali kama mjinga.
Nimesema documents nilipeana mamangu akiwa hapa na hakupea wewe kubeba mkitoka na yeye.
Na nilikwambia nimrudishie.
Manake hana, nataka niambie kama ulimrudishia ama hukumrudishia.
Unaniuliza documents na mama yako mwenyewe ndio unajua kwa documents, kwa nini unaniuliza documents?
Si amekutaja you are the suspect.
Documents uliza.
That is why.
Mlitoka hapa na documents.
Mlitoka hapa na yeye, mlitoka na documents.
After mmetoka hapa na documents kuliendaje? This is what we have. Sijui kama unaweza taka kuona. Soma tu venye imeandikwa.
Soma ndizo hizi. Na imeandikwa aje hapo? Si unaweza soma?
Hizi si documents.
Na sisi naona ni za ndoa.
Hebu soma venye imeandikwa.
Tutatangaza ndoa kati ya hii ni Welfare Wycliffe
Wycliffe
Mutuku
Mutuku mwana wa Francis
Mwana.
Francis Makobo.
Makovo na Elizabeth.
Hiyo ni title deed.
Hii si title deed.
Kuna title deed kwa hizo documents.
Sioni.
Mkitoka hapa mlikuwa na title deed.
Alinipatia bahasha. Mimi sikuangalia ndani kama kulikuwa title deed ama la, sijui, but aliniambia nishikie bahasha. Mimi sikusoma, hata yeye mwenyewe amejua vizuri sikufungua ndani. Aliniambia nishikie bahasha. Tukaenda zetu na yeye, nikaziweka hapo, akazichukua, akaziweka penyewe mwenyewe anajua. Sasa akisema ati mimi nilikuwa na documents, akikuja kuni attack.
Stano, swali ni moja nauliza. Sasa tumpatie nafasi.
Uliza.
Swali ni moja nauliza. Tulikuwa tunaitwa studio tukuje tuangalie mambo ya makaratasi ama nini. Hizi ni upuzi. Document gani ziko hapa?
Labda mam.
Wacha kuuliza Stano maneno. Unauliza mimi niulize mimi mwenyewe.
Niulize nani?
Mimi ndio nimepigia bibi yako simu kama ni bibi yako. Na sijui kama ni bibi ama ni mkora.
Ulikuwa unampigia ukimuuliza nini? Ulikuwa unamuuliza nini?
Na kuuliza wewe au kukua, nimekuambia wewe ulikuja njuzi ukapata mambo inaendelea.
Ulikuwa unamuuliza nini?
By the way, hata sijui wewe tunaongea na wewe nini, tunazungumzia na wewe nini.
Hata mimi sikujui na sijui kuona.
Kuna kitu nilikupatia wewe?
Mimi hata sijui na sijui kuona.
Nijibu.
Ulikuwa unampatia na njia gani?
Sikiza, kuna kitu nilikupea? Sema tu ndio ama hapana.
Sasa huyu ulikuwa unapatiwa, kuna document uko nazo sawa?
Nakuuliza kuna kitu wewe unajua? Sema ndio, nataka uniseme tu ndio ama hapana.
Nataka kujua ni nini.
Unataka kujua ni nini?
Hii ni nini na mnasema document za makanisa.
Ndio nakuuliza. Kuna kitu unajua ama ujui? Wacha kurefusha mambo, sema ndio ama hapana.
Kitu gani hiyo sijui? Kitu gani hiyo sijui?
Nakuuliza, sema ndio ama hapana.
Nataka kujua je, nilikuwa najua hapa.
Ndio
Wewe.
nakupatia, unipatie documents.
Nakuonya usijaribu kurushia bibi yangu mkono
Chukua unipatie document
Unaona hii?
tena.
zangu.
Unaona hii?
Jenerali.
Unaona ufala,
Nasema
Nakwambia unipatie document
unaona ufala uko nayo?
usijaribu, hizi si
zangu.
Unaona hiyo ufala uko nayo?
vitu hizi.
Nakwambia document lete.
Hizi ni vitu gani hizi?
Unaona ufala uko nayo?
Nakwambia hizo atanipatia, hizi atanipatia.
Hizi vitu gani za kanisa?
Wewe na bibi ya kijana yako hapa umeshadharau na
Atanipatia. Yeye ndiye alibadilisha, yeye ndiye alibadilisha.
wewe umeanguka kijana yako.
Chukua, chukua unipatie.
Chukua uende nazo hizo.
Unasikia?
Nyinyi ni vita mmekuja mnapiga document.
Nataka na sitaka.
Umeangusha
Chukueni.
Nataka.
kijana yako.
Eh?
Sikiza.
Wacha hivyo unasema hapa kama mlikuwa waizi,
Vitu mnaleta kwangu siwekwe. Vitu mnaleta kwangu siwekwe.
mmeshikana watu. Chukua.
Hebu ngojeni.
Nimekwambia chukua unipatie real document.
Kijana yako nitakunyangua.
Made sikiza, made
Jaribu.
Nitakunyangua mimi,
Sikizeni.
sikiza.
nitakuinua.
Jaribu.
Kelly.
Ndio, naam.
Niacheni zunga mjinga huyu.
Nakwambia jaribu, jaribu.
Unafikiria mimi ni bibi ya kijana yako?
Made sikiza.
Mimi bibi ya kijana yako.
Utasileta wewe. Utasileta.
Wewe kama
Made sikiza.
Chukua.
ufanya ujinga.
Kwanza. Ngoja kwanza.
Na nipatie.
Chukua wewe. Na wewe usijaribu kuongea
Jenerali, ngoja kwanza.
Nasema hakuna mnalikuwa naleta
sababu hakuna kitu mambo unajua.
Tulieni.
kwangu, kwani kwangu ndio kuna store.
Chukua.
Ndio hiyo.
Tulieni.
Kwangu ndio store
Tulieni.
Nakwambia
inakuanga.
Sawa, ngoja kwanza.
Kwangu ni store siko.
utaisaini, utasileta wewe.
Subiri kwanza.
Eh?
Uko na ujinga.
Utasileta.
Ungeweka kwako.
Jenerali.
Usileta.
Ungeweka kwako, ungeleta kwangu. Hata hizi vitu zileta hapa.
Kumbe mlikuwa mnataka kuja kuiba nyinyi waizi, nyinyi watu wawili.
Tupa na huko.
Mama tulia, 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 tulia,
Hey.
Nataka kuchoma hizo.
tulia, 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 tulia.
Ukiniangalia mimi na bibi ya kijana yako.
Tulia.
Pelekea wenye wanataka wedding,
Mimi ningekuwa kama mama yako, ningekuwa
Tulia.
huku hatutaki wedding sisi.
nimeshakuinua wewe mama wewe.
Si ujaribu, si uniinue, si uniinue.
Niko na swali kwa jenerali.
Nini?
Tulieni, tulieni.
Kumbe nyinyi mlikuwa wakora nyinyi na bwana yako hapa mkikuja kusema ati sijui ni nini.
Nakwambia Stano, huyo mwanamke mimi ningekuwa naishi na yeye. Huyu ningekuwa naishi na yeye.
Utasileta zile original wewe, utasileta.
Unaweka kwa nyumba kama godoro na unaanza kuleta nini hapa?
Utajua ujui.
Unaenda kuweka ulikuwa
Kama ningewapata.
Utajua ujui.
unataka mali ya mtoto yangu.
Mam, tulia mam.
Utaipata wewe.
Kelly, tuliza, tuliza. Unajua aje niwaambie kitu kimoja.
Utajua ujui.
Document haziwezi rudi na vita.
Atarudisha na vita huyo mjinga. Anafikia mimi ni Steffi. Mimi hapa ni Vayo. Unanipata? Ningekuwa nimeoleka kwa baba huyu mama, ningekuwa nimeshamnyorosha vizuri sana. Uniangalie nitambue. Mimi nanyorosha kwa wajinga kama nyinyi. Ati mama mkwe, mama mkwe. Kwani vile bwana yako kutongoza hivyo ndio bwana wangu amenitongoza ujinga upeleke ubali. Naweza kunyanyua. Sifikire mimi ni Steffi wewe hapa.
Mimi
Ndani ya mimi ni Steffi tunakuja kumshikanisha.
mali ya kijana yangu utairudisha wewe.
Ukifikiria mimi ni Steffi, wewe takula ngumi.
Utairudisha wewe. Utarudisha kama ilikuwa ni ukora ulikuwa unataka kuingiza hapo wewe.
Nani? Generali. Generali, hebu tuliza bibi yako. Hapa hatujakuja kupimana nguvu.
Hebu kiasi vile. Hebu tusikie.
Wewe.
Hebu tuliza
Hebu tusikie venye wanasema.
Watu
Kama ni ujinga alikuwa anatuitia,
bibi yako.
wewe.
hii ni upuzi.
Wewe ulikuwa unasema ati
Unakuja
Sioni kitu inaendelea hapa.
umeoa ndio uende mupate njia ya kuiba wewe.
Sioni kitu iko hapa.
naona unakuja
Waizi nyinyi.
Hey, mam.
ujinga. Kama imeenda imeenda.
Waizi wa Nairobi.
Kelly, documents zitarudi na hii vita.
Naam.
Uko sure?
Kusema kweli document hazitarudi na vita. Yafaa tuende polepole na tufuate mambo vile inatakikana.
Si tuliwaonya, angalia sasa Kenya kinaendelea.
Ni sawa mlituonya, lakini document zipo na si ati zimepotea.
Ziko wapi?
Ziko between mamangu na Violet.
Wapi?
Jenerali, sijui unaingilia wapi. Na kuomba utulie.
Na huyu ni my wife.
Sikia.
Na lazima niongee.
Ndio kuomba sikia kwanza.
Na lazima niongee. Na wewe maana nakuambia kama huyu ndiye anakuongoza ako nyuma sana.
Sikia. Naomba usikie. Naomba usikie.
Nakuambia ako nyuma sana.
Jenerali. Jenerali.
Eh? Kama nikienda safari mnakuja mnajifunga, mnakuja mnaingia kwangu.
Jenerali naomba. Jenerali naomba unisikize, Naomba
Makondo nimefuga
Eh?
unisikize. Jenerali.
hapa.
Mnafungwa kama kondoo na
Hata una adabu
Jenerali.
mnaongea.
Jenerali.
unafukuza bibi ya
Eh?
Wewe nimekwambia
kijana wako na nyumba.
Document zitatoka wapi?
Nitaongea ama sitaongea?
sikujui wewe ni nani wewe.
Zitatoka wapi?
Nitaongea ama sitaongea?
Wewe nimekwambia sikujui ni nani
Zitatoka wapi hizo document?
Jenerali.
wewe.
Ndio nauliza zitatoka wapi?
Wewe.
Jenerali.
Eh?
Wewe.
Mwanzo
Yes sir.
Jenerali, hebu songa.
jenerali, nitaongea ama sitaongea?
Utasirudisha.
Zitatoka wapi?
Ongea.
Jenerali, mwanzo ulikuwa umepotelea nje, si ukweli? Ulisema ulikuwa kazi, si ndio?
Nilikuwa kazi na sikuwa na nimewacha mtu akuja kwangu.
Haya, ngoja kwanza.
Huyu alikuwa mgonjwa
Wewe hata
Ngoja kwanza.
aliweka kufanya nini?
wewe una aibu ukikuja kusema bibi yako bibi yako, na ndio huyu analeta mwanaume kwa nyumba anakuja kuwekwa kwa ile kitanda ulikuwa
Ngoja. Hawa wakikutana wawili ulikuwa huko. Ha? Wewe jenerali.
Mwanaume mgani?
unalala.
Sikia jenerali.
Wewe una adabu wewe.
Jenerali.
Nakwambia
Una adabu
Jenerali.
chukua ndio hizo.
wewe.
Jenerali.
Eh?
Hizi
Kuja nikuonyeshe.
Ukiwa nje mimi nilikuwa huko.
umerarua.
Unafikiria mimi kuja nikuonyeshe.
Umerarua sababu ni makaratasi document utaleta.
Hii makaratasi, the title deed mama ndio nataka.
Hizi ni makaratasi umerarua. Hizi ni makaratasi
Kuja nikuonyeshe.
Hii nataka.
umerarua wewe. Document utaleta.
Nakwambia kijana yako ndio huyu, ndio mpumbavu huyu.
Document utaleta wewe.
Huyu ndio mpumbavu.
Nikuonyeshe.
Nakwambia utaleta wewe.
Unafikiria mimi kuja nikuonyeshe.
Hizi ni makaratasi umerarua juu wewe ndio unajua ni nini uliweka hapa ndani.
Umeshalalisha kijana wako mara mingi.
Ninakwambia.
Kuja.
Mama na Vayo, mimi nataka title deeds zangu na logbook zangu za gari, za
Kuja nikuonyeshe.
Unaona
Kwani wewe ni nani?
magari.
anararua,
Hii ni
Hii ni
anasema.
upuzi. Kwa hapa mmeleta hapa, hiyo ni upuzi mmeleta hapa.
makaratasi hii sitaki kushika. Hebu sikie. Jenerali.
Hiyo ni upuzi mmeleta hapa.
Tulieni, hebu tulia.
Nishikie hiyo mama.
Alafu
Jenerali.
Hapa tukujangi vita.
mnaingilia boma yangu namna gani?
Jenerali umekuja vita.
Mnaingilia boma yangu namna gani?
Mali yangu itarudi jenerali. Jenerali mali yangu itarudi.
Mali mali iko wapi?
Mnaingilia boma yangu namna gani? Eh?
Toka.
Eh?
Mali iko wapi?
Tulia kwanza, tulia, tulia.
Toka.
Boma yangu unaingilia namna gani?
Mali uliza mama yako penye amepeleka.
Na anaingia na mama yake.
Peleka mali kwa mama yako amepeleka mali.
Eh?
Kwa hivyo hiyo ndio
Bado anaingia na mama yake.
Hiyo ndio mambo mama.
mlikuwa mmepanga kukuja kuibia watu.
Kuja nikuonyeshe.
Hii ni mbuzi.
Unasema unaenda nje ndio bibi yako aweze ndio aweze kunini.
Wacha pang'ang'a. Kuja hapa nikuonyeshe. Wacha hapa.
Eh?
Director, hebu kata hiyo kitu.
Hivyo ndio mnakujanga kuiba nyinyi waisi, nyinyi wa waisi wa Nairobi.
Hapa.
Dakika moja tu nikuonyeshe.
Kuja.
Tulia, tulia, director, hebu kata hiyo kitu.
Jenerali wachana yeye. Wapuuzi wachana nao.
Kata hiyo kitu. Tulia jenerali.
Wapuuzi wachana.